Bwana, niko na moja ya mashabiki kindakindaki kweli kweli wa Simba Sports Club, Mnandi JR. Bwana Mnandi, mambo fresh?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu, bora ya afya. Niko good kabisa. Ya, niko good kabisa na kuna mdau wangu mmoja huaga namsahau sana nikiwa kwenye mambo yangu ya media. Na mdau wangu anaitwa Bashiru Liwawa kutoka Kisaki Station. Leo itabidi nimpaishe kwanza kidogo ili ndugu zake wa Kisaki watambue kwamba kuna jambo gani linaendelea ndani ya Simba Sports Club.
Bwana, thank you zimeendelea kumwagika ndani ya klabu ya Simba. Mlianza na John Raphael Bocco, lakini pia leo umemwacha Saido Ntibazonkiza. Kwanza nataka kujua kama shabiki wa Simba, hii thank you ya Saido uliitegemea na umeichukuliaje kwa upande wako?
Thank you yake nilitegemea, nilikuwa nasubiri muda tu kwa sababu saizi Simba wanahitaji asilimia kubwa under 20. Tunatoka kwenye maveterani tunaenda kwenye under 20. Sasa kama tunaenda na under 20, wazee lazima wapungue, watakuwepo lakini lazima wapungue. Kwa hiyo niliamini tulianza na kapteni wetu, kafanya makubwa ndani ya Tanzania, kafanya makubwa ndani ya Simba ndani ya miaka yote hii sita. Na binafsi Saido pia kafanya makubwa ndani ya miaka yake miwili. Toka mwaka jana alikuwa top scorer wa ligi, top scorer wa Simba Sports. Msimu huu amekuwa top scorer wa Simba Sports, amekosa kuwa top scorer wa ligi. Kwa sababu akili yake asilimia kubwa ilikuwa nawaza kwamba niliscore goli 17 na msimu huu nitascore tena labda zaidi ya 17. Lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo.
Bwana, watu wengi sana wanaisubiri thank you moja ya Jobe. Bila shaka nimepitia moja ya comments nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wanauliza Jobe lini. Nataka kujua kwa upande wako, baada ya Saido, nani unategemea ndani ya kikosi ya Simba aweze kupewa thank you?
Na mimi Jobe natamani awe thank you yake iwe ya mwisho ili iwe na ladha zaidi. Tulianza na John Bocco mwandamizi, na thank you ya Jobe nataka iwe ya mwisho ya kufunga thank you. Yaani asante kwa kushiriki. Mimi nataka iwe ya mwisho.
Unataka iwe ya mwisho?
Mimi nataka iwe ya mwisho. Wengine wote zipite. Alafu ya Jobe tufunge msimu. Yeah.
Mpaka sasa ni mbili, unategemea nyingine ya nani ambao unatarajia kwamba huyu Simba kweli tuachane naye msimu unaofuata?
Thank you hapo kosa kosa nadhani zipo kama 7 ama 8 ukichanganya wa kigeni na wazawa. Zipo kama hivyo, lakini kuna wengine watauzwa. Ninazo taarifa za kuuzwa wachezaji kama watatu ambaye Simba watachukua pesa. Kuna fungu wa kuuzwa au wa kupewa thank you.
Wewe unapenda nani? Wewe unapenda nani? Mtazamo wako amini kwa kupewa thank you, kupewa thank you.
Tayari wawili tayari, lakini bado kuna huyo kama nilivyokuambia kufunga msimu, bado yuko Baba Kasal naye atapewa thank you. Kina Kennedy Juma naye wote watapewa thank you. Nadhani tayari washadumu ndani ya Simba kwa muda mrefu, atakuwa akatafuta malisho mbele ya safari.
Nimeshuhudia baadhi ya mashabiki wa Simba pia wakisema Aishi Manula pia apewe thank you. Kwa upande wako imekaje?
Ya, asilimia 120 amefanya makubwa ndani ya Simba Sports Club, pamoja wamekuja kumdhalilisha viongozi hapa karibuni kupigwa goli 5-1. Lakini binafsi bado ni golikipa bora, umri umeenda, tutamwaga kiheshima pale ndani ya Simba Day. Mimi naamini pia thank you lazima itampitia. Ya.
Kwa mtazamo wako Simba inayofuata itakuwa ni Simba ya namna gani? Msimu huu umemaliza nafasi ya tatu, thank you zinaendelea, mnafagia na mnaboresha kikosi chenu. Unafikiri Simba ya msimu ujao itakuwaje chini ya Mohamed Dewji?
Simba msimu ujao itakuwa babu kubwa. Yaani itakuwa ile ukisema Simba big brand, basi Simba nadhani itakuwa big brand msimu ujao. Mimi naamini hilo.
Nini kinakupa jeuri?
Kinatupa jeuri kwamba kulikuwa na watu ambao wamekaa kwa ajili ya kuiumiza Simba. Yaani wamepewa mamlaka ili waitetee Simba, lakini wamekuja kwenye yale mamlaka baada ya kuitetea Simba Sports Club, wamekuja kuikandamiza Simba Sports Club. Sasa naamini Mohamed Dewji amerudi kwenye nafasi yake pale. Maana alikuwepo lakini amerudi kwenye nafasi yake. Sasa hizi wale wote walikuwa wanawapa pesa, wao watusubiri kupewa pesa ya nyanya na vitunguu wakanunua ili waje kupika chakula nyumbani.
Wanasema kwamba
Watasubiri kupewa pesa kununua nyanya sokoni ili waje kupika chakula nyumbani. Hawatapewa mamlaka mengine tena. Maana walipewa nafasi kubwa lakini mwisho wa siku wameshindwa kuitumia. Sasa wanafanyaje? Wanakuwa kama kina mama nyumbani, bwana chukua 10,000 kanunue nyanya. Sasa atatumia nini wakati hela ya nyanya ile inajulikana? Hata ukibana utabana 2,000 tu. Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba pia, amini mashabiki sijui wa upande gani, wanamzungumzia vibaya Mohamed Dewji. Hawa ni wa Simba kwani?
Mimi binafsi ni mmoja wapo. Unajua siku zote huwezi kumzungumzia mtu vibaya kama hajafanya makosa. Dewji ametukosea ndani ya kipindi hichi cha miaka mitatu. Kwa hiyo tuna haki ya kumsema. Na mwenyewe amekiri na ameomba radhi. Yani siku zote ukimwona mtu ameenda tofauti na vile anavyoendaga, mwambie ukweli. Ukimwacha atawapoteza zaidi, kwa sababu Mo kupotea sio kweli. Mo saizi anaendelea kupandisha thamani ya brand yake, sababu alikuwa nafasi za chini sana kwenye utajiri wake, lakini sasa hivi Mo alikuwa nafasi ya 13, sasa hizi inasemekana yuko nafasi ya 5 barani Afrika. Ni hatua kubwa sana amepiga, lakini amepiga kupitia ndani ya Simba Sports Club. Ni tajiri muda mrefu, lakini Simba imemboost sehemu kubwa. Sasa tungekuwa tunamwacha, maana mwakani ungeweza kusikia Simba Mo yuko nafasi ya kwanza barani Afrika, alafu Simba iko nafasi ya 40 kimataifa. Sasa mwisho wa siku inakuwa sio kweli. Kwa tumeamua kumboost mapema ili kumkumbusha hicho anachokifanya hakiko sawa. Na mwenyewe amekiri, ameona kosa lake, ameomba radhi. Na sisi tutamsamehe kwa maneno, tutamsamehe kwa vitendo. Pale msimu ujao tutasajilia watu kweli na kusimamia Uweledi wa klabu yetu ya Simba tutafika tunapopahitaji, na naamini msimu ujao sio kuishia robo finali. Tutacheza hatua kubwa msimu ujao.
Hatua gani hiyo?
Finali?
Finali kombe la shirikisho.
Yeah. Yeah, kombe la shirikisho na African Football League, nadhani mashindano yote tutashiriki. Yeah.
African Football League mtafika hatua gani?
Tunakwambiaje, tutacheza finali katika mashindano yote mawili. Na katika hayo mawili maana moja lazima tutachukua kombe. Naamini hilo.
Kuna watu wameumia Mohamed Dewji kurejea ndani ya Simba.
Kumia wapo si wale wapigaji. Wapigaji sasa wanaumia, maana angekaa kule kule alipokaa, wao singeendelea kuchukua fungu, anapewa Shabani, Shabani anaangalia Juma, Juma anaangalia kina Bakari na kina Joni. Wanatumia sasa hiyo kitu hamna. Wao saizi wanakaa wanasubiri kwamba bwana atatupata hela juisi. Ndio atakachosubiri saizi. Akigoma kutoa hela juisi unamkaba. Lakini mwanzo walikuwa wanatoa bwana hii hela nendeni nikanunue kitu fulani, wao wanagawana wanakula. Lakini tena manake watakuwa wanaisubiri dodo kwenye mfenesi. Hasa dodo kwenye mfenesi, wewe ushawahi kuona mfenesi unatoa embe? Ushawahi kuona mfenesi unatoa embe? Ndio kitakachowakuta. Kwa mwisho wa siku wanaogoma kujiuzuru saizi hawataki. Watajiuzuru wenyewe. Sasa kama bwawa limekauka hakuna maji, wewe unakaa unafanya nini? Utakunywa nini? Kuna mwanadamu anaweza kukaa sehemu hakuna maji.
Wakina nani hao?
Unaweza kukaa sehemu hakuna maji. Inawezekana chakula ukakosa, lakini kama kuna maji unaweza kukaa. Kwa sababu kitu cha kwanza kwa mwanadamu ni maji. Sasa kama maji kama hakuna unaweza kuishi hapo. Kwa hiyo kuna watu saizi walikuwa wanasubiri kila kitu akipate, kumbe kile kitu walikuwa wanakitegemea saizi jamaa kashachukua, kashatia kabatini. Kwa hiyo watakaa tu wanasubiri, wakiona hali ishakuwa mbaya, wenyewe watatuachia timu yetu. Kuna watu wanasema kabisa wao hawatoki Simba. Sasa sijui wamezaliwa Simba, mimi sijawaelewa. Wapo wanasema wao Simba hawezi kutoka. Sasa sielewi pale Simba wamekujaje kujaje. Au wamekurupuka kutoka angani wamedondoka pale Msimbazi. Lakini kama wamechaguliwa na wanachama, wataondoka wenyewe. Hata Bakola washikiwi hao. Wenyewe utawasikia wanasalimu amri. Bwana jamani timu yenu hiyo hapo. Bila sisi kuwazungumzia, wao wenyewe watasema timu yenu hiyo hapo, wanaondoka. Sasa kama mtu kaenda pale kwa ajili ya hela, atakaa kama hela hamna. Ndio maana nimekwambia kama bwawa limekauka huwezi kukaa hapo. Au wanyama polini unasikia kwenye mbuga huko, kuna sehemu bwawa lipo na kunywa maji. Hakuna mbuga ya wanyama ikakosa bwawa. Ukiona bwawa hakuna mbuga hiyo inakufa hiyo, wanatafuta maji. Yaani wanyama lazima wakae na maji. Ndio maana nakwambia maji ndio kila kitu kwa mwanadamu.
Hichi kinachoendelea ndani ya Simba, mashabiki wa Simba tumesema wanapiga sana kelele sana. Unadhani ni sahihi kwa klabu ya Simba kuendeleza kitu hiki kwa mashabiki wa Simba?
Kelele zipo na kelele sasa hivi zimehamia upande mmoja. Upande mmoja tushafunika kombe. Tumehamia kwa upande wetu wa viongozi ambao tumewachagua kwa ajili ya kwenda kusimamia maslahi ya klabu ya Simba, lakini wameshindwa kwenda kusimamia maslahi ya klabu ya Simba. Wameenda pale kusimamia maslahi yao. Hasa hayo maslahi yao mheshimiwa ndo kayazuia. Sasa tutaona sasa kuanzia sasa hivi watasimamia maslahi ya kwao au watasimamia maslahi ya klabu ya Simba. Wao si wanagoma na sasa tunawasubiri kwa sababu mpaka sasa wamewastopisha wanachama wetu wengine wawili. Unajua hii ni vita kubwa. Sawa, na kwenye vita kuna watu watapoteza maisha, kuna watu watapata ajali, lakini kuna watu watafika mwisho wa ahadi. Yaani watashinda vita. Naamini vita tutashinda tu. Tuko wengi. Kwani hao kina doctors ndio sisi? Umeona bwana? Hao kina doctor ndio sisi ambao tunaipambania Simba ikae kwenye njia. Kwani leo tusipozungumza Try Again angeshuka pale? Angeendelea kuwepo, asingeshuka, lakini tumezungumza ndio maana Try Again kashuka. Sasa wao wanatuambia kwamba haiwezekani, lakini kuna mtu kaitisha mkutano wa watu 15 pale. Kazungumza mambo mengi ambayo hayastahili kwenye mpira, alafu sisi tumempigia kula hapa, tumekesha pale. Mpaka saa 8 bado tuko pale. Leo yule mtu anaenda kwenye kuitisha mkutano wa watu 10, alafu binafsi analeta dharau, anasema kabisa oh, Mo anatoa hela, hii hela ananunulia wachezaji boxer, Chinese, matembele, pilipili hoho, naye anataka ingie kwenye ile bilioni 20. Kwani ukisema kwamba Mo alitoa pesa kwa ajili ya matumizi ya klabu na anataka ile hela ingie kwenye bilioni 20, kuna shida gani? Watu hawajakuelewa. Kwa nini utangaze na vitu ambaye kanunua? Ile ni kuizalisha brand. Lakini leo hii inashangaa wanaenda kuchagulia watu wa wanachama, anaachwa kiongozi. Na wakati ule nilitegemea ndio angekuwa mtu wa kwanza yule kuwajibishwa. Lakini kaachwa. Kwa hiyo maana yake inaonekana kwamba ni mipango ya kutupunguza sisi kasi tusifanye yetu. Lakini sasa nakwambia aluta continue, mapambano yako pale pale mpaka kieleweke. Yeah.
Lakini huu ni wakati wa Simba sasa kutulia na kufanya usajili ili msimu ujao uwe bora zaidi. Hizi kelele nafikiri zingefika mwisho sasa.
Hizi kelele ndo zinasababisha Simba mwaka wasajili usajili wa kitisho. Hizi kelele unazozisikia wewe ndo zinasababisha saizi usajili uwe mkubwa. Wewe ushawahi kumuona tembo anazuiliwa kunywa maji kwa sababu ya chura? Chura mkipiga kelele anapiga teke na mkonga wake na timu wa maji anakunywa. Kwa hiyo usajili unaokuja ni hatari. Yaani Mo Dewji ushawahi kumsikia anaomba radhi? Si hajawahi, lakini msimu kaomba radhi, anajua anachokifanya na sisi tushamstukia. Mara anajiuzuru, mara anaendesha timu kwa hasara, wewe unaendesha timu kwa hasara baadaye unatangaza umenunua miaka 5. Ile ni mind game kwa kutuchanganya sisi tusijaji mafanikio yake. Mo anapiga hela kwenye taifa hili. Na ndio maana saizi nakwambia tukimwacha hivi hivi mwakani utasikia yuko namba 1 barani Afrika kwa utajiri. Anapiga hela kupitia brand ya Simba kwa sababu ukizungumzia mashabiki na wanachama, Simba wanachama wana wachache sana kuliko upande wa pili. Lakini kwa nchi hii Simba wana mashabiki zaidi ya milioni 40. Kwa nchi hii ya Tanzania wana mashabiki zaidi ya milioni 40. Ukichukua na hao waliokuwa nchi nyingine kwenye mabara tofauti wana mashabiki wa kiasi gani? Dewji anaendelea kupiga hela. Sawa? Kwa hiyo ndio maana tumeamua kumpigisha kelele aache kile anachokifanya, si hatukitaki. Akae hapa, aweke pesa, Ili Simba ifike tunapopahitaji. Leo hii Simba anavunja mkataba kwa mchezaji wa ndani milioni 300. Na kati walimshindwa Mazoki tu milioni 400. Wewe unafikiri huo usajili wa hatari wa kitoto huo? Ndio maana nakwambia msimu ujao Gongo Wazi washaomba wasicheze na Simba kwenye ngao. Wataka wacheze na Azam au Coast. Taarifa hizo tumezipata. Azam waandike barua mapema bodi ya ligi kabla ligi haijaanza.